Katika Biblia tunasoma kwa mfano habari, nikupe tu mfano. Unaposoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17, Mungu anamwambia Adam, anasema hivi, Adam, siku, sikilize kama unayo Biblia fungua Mwanzo 2:17. Mungu anamwambia Adam, Adam, utakula matunda yote haya, lakini mti huu usile matunda yake. Siku utakayokula hakika utakufa. Siku utakayokula hakika utakufa. Adamu na Hawa walipokula yale matunda, siku waliokula, walijiona wako uchi, wakaanza kukimbia, wakaanza kujificha, wakaona ulimwengu umebadilika. Mungu anawaita, Adamu uko wapi? Anasema nimejificha. Kwa nini? Niko uchi. Umekula matunda? Ndio. Matokeo yake wanapewa adhabu, wanafukuzwa katika bustani ya Edeni. Biblia tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 5, ukisoma 5:5, Biblia inasemaje? Adamu alikuwa na miaka 130, akaendelea kuishi, akaishi miaka 930, miaka 930 ambayo mwanadamu hawezi kuishi leo. Lakini Biblia inasema siku utakayokula utakufa. Na alikula akaishi miaka 930. Mungu alikuwa anazungumza kitu gani? Alikuwa mwongo? Alikuwa mwongo? Kwanza hata Adamu mwenyewe hakuelewa hivi kufa ndio nini?